Nimeona huyo tapeli ameenda kuita waandishi wa habari, anazungumza nayo na akawaambia kwamba eti ni mtu ambaye ana shida na mimi, sijui anataka afanye kazi na mimi, anialike kufanya naye kazi. Huo upuuzi usijaribu kuongea tena, sawa? Fanye kazi na mimi, mimi nifanye kazi na matapeli? Naomba jamani ieleweke, huyo ni tapeli na nishawaambia. Nyewe mwache endelee, endeleeni kumsikiliza, kuna kitu kitawakuta. Nisikize, siwezi kufanya kazi na wewe. Siwezi kufanya kazi na mtu umenifanyisha kazi miaka 3 hujanipa hela hata 100. Unaniambia unajua wewe ni mnafiki sana. Eh? Nimesema kauli yangu sijabadilisha. Wewe ni tapeli, wewe ni mjanja mjanja na una nia nzuri na vijana. Hiyo ieleweke. Na sipo tayari kufanya kazi na wewe. Coy, nimeshasema siwezi kufanya kazi na wewe. Bora nilale njaa. Asante kwa kushiriki. Na unaona kuna huyo dada mnenguaji Nyigu sio Angel anaingilia ingilia dada yangu, mkaa mbali, mimi hii vita siko na wewe. Mimi sihangaiki na wanenguaji, endelea kunengua huko. Achana na mimi. Na nimeona huyu kuna Saidi Saidi, kuna Ndaro, kuna huyu sijui Majicho, kuna kina Shafi wanajaribu kunijibu, sijui wao hawajawahi kunyonywa siuni. Sikizeni, mimi siongei na nyinyi, naongea na baba yenu mnayemuogopa, anawanyonya na wakandamiza, mnamuogopa kama vile ni baba yenu mzazi. Kuna siku kitu kitawakuta. Tuko hapa hapa, tukae hapa hapa. Kwa hiyo naombeni mtulie wakati naongea na baba yenu. Sababu wakati sisi tunafanya sisi hii kazi, nyinyi mlikuwa bado mko vijijini, hamjapata nauli ya kuja mjini. Kwa hiyo naomba mtulie. Sitaki shida na mtoto wa mtu. Ieleweke, siwezi kufanya kazi na Coy na wala siko tayari kufanya kazi na Coy. Fanya mambo yako Coy. Bloody, bloody fool. Toka.